Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi haswa katika kanda hii, ili nikueleze vile mambo yalivyo, kwa sababu yanaendelea kubadilika. Kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja, kwa sababu wakati tunafanya uchanganuzi tunakuwa na jicho la tatu kwa mtazamo mwingine tofauti kando na vile tunavyoona. Sasa chochote kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Sasa serikali ya Kenya imeanza kupembeleza Wakenya kufanya vile wanastahili ama vile wanatakiwa kufanya ili kusaidia serikali kuendesha shughuli mbalimbali humu nchini. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukizungumzia? Kabla niendelee kwa undani, naomba kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi katika ulimwengu huu. Ukiwa katika taifa letu la Kenya, niandikie ni kaunti gani ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa na mataifa mengine pia unaweza kutuandikia, kwa sababu tungependa kujua watazamaji wetu wanatazama hii kanda wakiwa eneo lipi katika ulimwengu huu. Asante na karibu. Vile kunaonekana kuna shida haswa katika Wizara ya Afya humu nchini. Ikumbukwe kwamba tuliweza kuhamishwa kutoka mfumo tuliokuwa tunatumia wa bima ya afya ambao wengi walikuwa wanajua kwamba NHIF, tukahamishiwa mfumo mpya kwa jina SHIF, ukipenda SHA. Sasa kimeumana, kuna shida, kuna changamoto ambayo imesababisha serikali ya Rais William Ruto kupitia Wizara ya Afya kupembeleza Wakenya. Naomba kuweka sauti ya General Director ama mkurugenzi haswa katika wizara hii ya afya, Patrick Amoth. Tusikize vile anasema yeye mwenyewe, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua zaidi, kwa sababu imesemekana ya kwamba kufikia sasa watu milioni 19.4 wamesajiliwa, lakini wale ambao wanalipa katika mfumo huu wa SHIF ama SHA ni watu milioni 3.3, kumaanisha wengine 16 hawalipi chochote. Ni kwa sababu gani? Hiyo ndio tunaenda kuchanganua baada ya kusikiza sauti ya Patrick Amoth. Kabla niweke hiyo sauti, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Ombi langu moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama, tupe a like, ukipenda thumbs up katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe nakuomba pia ukaweze kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, ili kuwa subscribe. Tena kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozingua katika mtandao huu wa Omokenya TV, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Tusikize Patrick Amoth.
Services are expensive, and we cannot only have those informal employment bearing the burden of the rest of the Kenyan population. So we appeal to everybody who has registered to ensure that they go through the means testing process, generate their premium, and actually commit to pay that premium. Working with the counties in northern arid lands which have reported low cases of registration, be able to ramp up registration so that in our journey towards universal health coverage through the Taifa healthcare approach, no one is left behind.
Umesikiza vile anasema malipo katika mfumo huu ama bima mpya ya afya SHIF yanaenda kwa njia ya kinyongo. Watu milioni 3.3 ndio peke yake wanalipa katika kanda hii. Maana tumekuwa tukishuhudia viongozi wakitembea kuomba Wakenya wazidi kuwa registered, na wamefanya hivyo, lakini hawalipi. Katika kanda hii, I want to put this into perspective.
Mbona shida hizi zote zinaendelea kushuhudiwa katika Wizara ya Afya? One, lack of public participation ndio inasababisha haya yote kushuhudiwa, kwa sababu tuliweza kuhamishwa kutoka mfumo wa zamani wa NHIF kuelekea mfumo mpya pasipopeana sababu halisi kwa nini tulikuwa tunahamishwa. Kwa sababu ndio tunakubali kuna marekebisho hapa na pale na vile mfumo huu unaenda kusaidia, lakini watu hawakuelezwa kwa nini ili waelewe. Ndio maana wengi ndio unaenda hospitali unaambiwa lazima usajiliwe na unafanya hivyo, lakini kulipa wengi hawalipi. Sasa watu hawaelewi, ndio maana malipo yanaenda kwa njia ya kinyongo. Point number 2. Kwa nini shida hizi zote zinaendelea kushuhudiwa katika Wizara ya Afya? Number 2, Wakenya wengi hawaamini kwamba mfumo huu mpya wa SHIF ama SHA una upendeleo kwao. Kwa sababu gani? Zamani watu wengi asilimia 98, it's only 2%. So I'm talking about 98% they used to pay 500 shillings monthly. Yaani walikuwa wanalipa shilingi 500 kila mwezi ikilinganishwa na sasa hivi. Kwa nini nasema hivyo? Wakati unakuwa registered, unaulizwa maswali kutoka juu mpaka chini. Wengine inakuletea maybe nalipa kama mimi 1050 shillings. Wengine wanaletewa sijui ngapi, wengine sijui ngapi, wengine 450, wengine 500, wengine sijui 7 something. Sasa wale ambao walikuwa na mazoea ya kulipa shilingi 500 wakati walienda kuwa registered wakaongezewa maybe, kwa sababu kuna vile wanaangalia huyu ako na uwezo, kama una mifugo, unaona vile mnajaza, huyu ako na uwezo wa kulipa hizi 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 hapo hapo. Wengi wanaamini hii ama huu mfumo hauna upendeleo kwa Wakenya wale ambao kipato chao ni cha chini. Ndio maana wanafili kwamba waliweza kuongezewa mzigo, kwa sababu wengine wanasubiriwa kule walipe sijui housing levy, pay as you earn, sijui NSSF, sijui what and what. Sasa a section of Kenyans decided to distance themselves from paying to this new scheme. Point number 3. Kwa nini shida hizi zote zinaendelea kushuhudiwa? Wakenya wengi wanaamini mfumo huu wa SHIF hauwasaidii, haswa wanapotafuta matibabu katika hospitali. Once they knock in or they request for help, wengi wanaambiwa subiri kidogo, sijui inachukua muda hivi hivi, wengine hailipi kwa sababu kuna madai hapa na pale. Kuna Wakenya bado hawajasaidika licha ya kusajiliwa katika mfumo huu wa SHIF. Ndio maana sasa wengi wakasema tulipe kwa nini? Kwa sababu haifanyi kazi. Haya yote yamesababisha mfumo huu wa SHIF na SHA kuwa na kukumbwa na shida, changamoto hapa na pale. Now, serikali inastahili kufanya nini? Serikali inastahili kurekebisha mtandao wao, kurekebisha vile huduma za mfumo huu unatolewa, ili kama ni mwananchi yule Mkenya wa kawaida akaweze kusaidika. The moment a Kenyan request for help, apate usaidizi instantly, not waiting, kwa sababu kuna wale ambao wanasema ya kwamba naenda sijui upasuaji, you request, you wait for some time, na unaugua, ukikufa je? Marekebisho yanastahili kufanywa, public participation ifanywe, Na mambo ya kulipa, kuna wale ambao waliweza kusajiliwa pasipojua ni kipi ambacho wanaulizwa, wakajaza to satisfy tu wale ambao wanatiki hapo kwa mtandao, lakini wakajipata matatani baada ya kuletewa hela ambazo hawawezi kuzilipa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa haya yote ambayo nilikuwa nakuelezea kuhusiana na afya humu nchini. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.